147. Zaburi ya 147. Kama una Biblia andika mahali popote au weka alama, ukifika nyumbani ukaandike uweze kusoma. Naamini kabisa Sabato ni tunasema kwamba ni wajuaji wa Biblia. Kwa hiyo wao hawana shida sana, bali sisi tunademadema watupokee tu hivyo hivyo, si ndio eh? Zaburi ya 147, Biblia inasema msifuni Bwana, maana ni vyema kumwimbia Mungu wetu, maana kwampendeza kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Namba 3 anasema huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Anasema uhesabu idadi ya nyota, uzipa zote majina. Namba 5 anasema Bwana wetu ni mkuu na wingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Namba 6, Bwana anasema Bwana huwategemeza wenye upole, anasema huangusha chini wenye jeuri. Namba 7 anasema mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Shangilieni Bwana kwa makofi yako. Nafikiri umesikiliza nikisoma, nikaomba Mungu kwamba ikuingie moja kwa moja. Hapa tunazungumza, ni mtu mmoja anazungumza ambaye anaitwa Daudi. Anasema unapomwimbia Mungu, maana yake shida zako zitaondoka, uchungu uliokuwa ndani utaondoka. Na ndio maana chochote kinachoandaliwa cha sikukuu au cha sherehe lazima ukute kuna kitu kinaimba ndani. Kuna uimbaji wa dunia ambao unafurahisha watu wa dunia, na sisi ambao tumemkubali Mungu tunamwimbia Mungu kwa kumfurahisha Mungu atuponye na shida zetu. Na akasema wingi wa nguvu zake ziko kwake. Daudi alitambua hilo, akajua kabisa akimwimbia Bwana kwa ustadi, kwa ustadi, kwa ustadi, maana yake kwa umakini, kwamba kuna kitu kitatokea katika maisha yake. Sasa na wewe leo nataka nikutamkia kwamba baada ya kuimba na kucheza kuna vitu vitatokea katika maisha yako. Kwa sababu Zaburi ya 24 Biblia inasema ya kwamba vyote vijazavyo nchi yote ni mali ya Bwana, na wote wakao ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hatuoni mahali ambapo kuna mwanadamu amewahi kuumba mbingu au akaumba chochote katika dunia. Hatuoni hata mnyama wa aina yoyote. Bali Mungu aliumba vyote katika vyote, akaweka barabara pana na nyembamba. Akasema wanaotaka kuja kwangu wajitwike mizigo wanifuate. Kama hivi leo mlivyokuja, manake mmeacha mizigo yenu, mmemfuata nani? Yesu, kwamba waponye na mizigo iliyokuwa katika miili yenu au katika makao yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomwimbia Mungu, manake kuna kitu tunapata ndani. Mungu hana chochote ambacho unaweza ukamfurahisha zaidi ya kumwimbia. Ndio maana makanisa mengine wanaweka utaratibu wa kumwimbia Mungu sawa sawa, kwa sababu Mungu amejaa sifa, amejaa kelele za sifa na shangwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo kama wewe utataka kumwimbia Mungu, kuna mtu yuko hospitalini pale amelala. Mara nyingine unaenda kuombea hospitalini, mtu anakuambia mtumishi, siwezi hata kuamka jamani. Mtumishi, siwezi hata kuamka. Yule mtu unakuta anatafuta nafasi ya kufanya nini? Ya kumwimbia Mungu. Nakumbuka Agnes, wengi wanafahamu, aliugua mpaka akapoteza fahamu kabisa, akawa hajiwezi. Kama alivyotoa ushuhuda wake, akawa anajisaidia hapo hapo, papo kwa hapo. Lakini siku alifunguka, aliniambia, kwa sababu nilienda mara ya kwanza nikatoa 20,000, nikamwambia chukua hii. Anaangalia tu Nikamuuliza unanifahamu? Anaangalia tu anasema eh. Baadaye nikampa matroni wake anayemsaidia, chukua hii pesa imsaidie huyu mama. Kwa kadri ambavyo tunavyoendelea kumwombea, ikafika siku moja nikamtamkia kwamba narudisha ufahamu. Baada ya siku mbili tatu na tunafika pale na mke wangu Agnes anakaa, anakula, anafurahi. Siku hiyo nikatoa pesa nikampa kumsaidia, akapokea kwa sababu anaona kwa ufahamu. Unaweza ukaona lakini Na ufahamu wa kupokea. Sio kila kitu unaweza ukaona ukafahamu, lakini kuna mambo ambayo unaweza ukayaona alafu ukafahamu kazi yake ni nini. Kwa hiyo mtu akipoteza ufahamu, maana yake hayupo tena duniani, japo anaishi duniani. Daudi akakaza mwendo, na wewe nakutamkia ukaze mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiangalia katika kitabu cha Zaburi huku mwisho mwisho, kuanzia 130 kuelekea mpaka huku mwisho, tunaona Mungu anazungumza habari ya uimbaji. Daudi anazungumza habari ya uimbaji. Mungu anazungumza ndani ya Daudi kwa habari ya uimbaji. Akasema baada ya uimbaji wote atawakusanya mahali pamoja. Ndio maana wimbo ukianza kuimbwa, hata angetokea kichaa akaja hapa, naye utakuta naye anafanya nini? Anacheza, maana anaona watu wanafanya nini? Wanacheza. Siku moja nikiwa kijana wa miaka 25, tunacheza madisko ya zamani Sanawari kule. Tukawa na dada mmoja alikuwa mweupe pe, alikuwa ni bubu. Sasa nikamwambia wenzangu, leo tufanye contest leo, si anaona kwa macho, weka rekodi hapa, kae naimba ile holiday. Rekodi ikawekwa. Wakati naanza kuimba nikasema, jamaa tunyanyuke tucheze. Tukacheza tukacheza, nikamwambia rekodi ikisha, muziki ukiisha tuendelee kucheza. Sasa muziki umeisha, tukaendelea kucheza. Baadaye akaangalia angalia, akasema ana ufahamu, japo anaona hawezi kuongea, lakini ana nini? Ana ufahamu. Leo nafikiri atakuwa amekuwa mkubwa sana. Punga namna hii. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Kwa hiyo nataka nikutamkie wazi kabisa, baada ya ushindi siku ya leo, mambo yote yatakaa sawa. Patie Bwana makofi ya shangwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa nini? Kwa sababu amesema atajibu nini? Fadhaa zako, ataganga jeraha zako. Inua mikono yako. Nashukuru mpaka hapo. Ukitaka kwenda kusoma zaidi utasoma yote, na utaenda kusoma Mathayo 21:9 hadi 11 pale ambapo anaposema wewe ndio hosana. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Nyanyua mikono tu. Hapa hatuna ubaguzi, hakuna Mungu wa Sabato wala wa Mispa wala wa Uislamu wala wa wapagani. Mungu wetu ni mmoja tu. Wewe amini unachokiamini wewe. Nyanyua mikono yako juu. Sema, ee Yesu, najipatanisha moja kwa moja na mbingu za Mungu katika jina la Yesu. Najipatanisha na baraka zake, najipatanisha na neno lake, na kila kitakachotamkwa mahali hapa kitanifikia kuanzia sasa. Sema amen. Sherehesha makofi yako sasa. Baada ya sherehe